Ya, kama ni mara ya kwanza unapitia akaunti hii ya Sn Grafx and Android Solution, basi usiache kukliki neno subscribe, kisha utakliki hii kengele unaiona hapa ili usiweze kupitwa na chochote kile ambacho tunakuwa tunakiposti. Leo nimeandalieni somo ambao ni namna gani unaweza kuzisoma zile message ambazo zinakuwa zimefutwa kwenye chat ya WhatsApp. Cha kwanza au jinsi ya kuweza kusoma hizi SMS, utaingia Play Store, andika notification history log. Baada ya kuandika notification history log, download, na baada ya kudownload install hiyo app katika simu yako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili uta open. Baada ya kuopen itakuletea muonekano huu ambao unauona katika screen yako, ndio muonekano wa hiyo application ya notification history log. Baada ya hapo utakuja kwenye setting, katika sehemu ya kwanza katika mpangilio kwenye general, open advanced history by default utaweka okay. Baada ya hapo utaenda kwenye setting na utapermit application yako. Kwa hiyo message zile ambazo zitakuwa zimefuta tutaweza kuzisoma kwa kupitia application hii. Sasa hebu twende tuangalie mfano. Labda tunatuma message kutoka katika simu nyingine. Baada ya kutuma message katika simu nyingine itaonekana kwamba kuna message imeingia katika upande wa application katika upande wetu wa chat ya WhatsApp. Lakini hiyo message sisi hatutoifungua isipokuwa tutaidelete katika simu ili huku isome ionekane kwamba hiyo message ambayo tunataka kusoma sisi ni deleted. Okay. Baada ya kuona sasa kuna message zimeingia katika simu yetu na hizi message katika simu ya mwanzoni zimefutwa. Kwa hiyo huku zitaonekana kuwa ni deleted SMS, deleted SMS. Sasa tuangalie namna ambavyo tutakuwa tutazifanyia kazi. Labda hapa mnaweza kuona message zilizotumwa ni hizi hapa ambazo message hizi ziko deleted. Sasa tunaweza kuzisoma vipi ili tuhakikishe kwamba ni kweli alituma kitu gani huyu mhusika na ilikuwa ni muda wa saa 8 na dakika 53. Okay, tunaenda katika application yetu ya notification history log. Hapa tunaona tuna vipengele vitatu. Tutaacha cha kwanza ambacho ni setting, cha pili ambacho ni notification history, tutaenda kwenye advanced history, tutaklik hapa. Baada ya kuklik kwenye advanced history ndio tunaweza kusoma zile message ambazo zilikuwa zimefutwa. Kwa hiyo unaweza kuona message ambazo ziko deleted kwa muda ule ulikuwa saa 8 na dakika 53 ambayo hii hapa inaonyesha. Kwa hiyo ni ilikuwa imeandikwa ni nini? Ilikuwa imeandikwa hi. Kwa hiyo hii ndio njia nyepesi ambayo tunaweza kuitumia katika kusoma zile message ambazo zilikuwa zimefanyaje, zimetumwa na kisha zikafutwa katika simu zetu. Kwa hiyo hizi message zote zinawezekana zile message ambazo zinakuwa zinaingia zimefutwa kutoka katika simu zingine. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwa pamoja, jaribu application hii na kama ukiona kuna tatizo basi comment hapo chini, mimi nitakusaidia. Nashukuru kwa kuwa pamoja katika dakika hizi chache.